Ilibidi nipande mpaka juu ya hiyo lori nitoe kifunguo mwenyewe because they are not listening to anyone. I will tell you their names and I will tell you what they have done. Your Excellency, I will tell you later, there are some of your officers who have colluded with these cartels. In fact, this is the only constituency in Kenya that has IDPs, Your Excellency. IDPs. Watu walikuwa wanakaa kwa hema kule Mukuru. Your Excellency, juzi nilikuja hapa kusimamisha ubomozi. Watu walikuwa wanabomolewa manyumba Mukuru kwa Njenga. Na sio mara ya kwanza. It was my third time to come stop it. The first time was when I was the senator, and I raised it in the Senate. Because kuna mabwenyenye using the guise of roads. I raised it, and in fact at that time, a few people were even suspended at the NMS because wanatumia excuse ya barabara kuingia kwa wananchi. Mara ya pili ilifanyika mwanzo wa, I think it was last year. Kimondo, the MCA is here. Was it last year? We came back. The same excuse. Juzi nikija, nikawauliza, ni nani anatengeneza barabara kama sio county government of Nairobi ama national government? Because I called the MD of Kura. Bwana Kinoti akasema yeye hana shida na hana haja na barabara zaidi. The road is wide enough, it has a drainage and it has a walkway. So sio yeye. So tukasema kama sio yeye na sio mimi, county government haija approve. Who is this that is doing that? Your Excellency, I will tell you later, there are some of your officers who have colluded with these cartels to harm the people of Mukuru. I will tell you their names and I will tell you what they have done. Because ni pesa imetembea. If it is about access roads, I told the people I will come myself. Because these people have trust. Tuseme pahali ya kusonga na wanasonganga wenyewe kwa utaratibu, but kubomolea watu usiku. Ilibidi nipande mpaka juu ya hiyo lori nitoe kifunguo mwenyewe because they were not listening to anyone. And I'm happy when I told you, you immediately instructed them to stop that process. Watu wa Nairobi wako na haki kama wale watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa walipatiwa shamba ya Waitiki na serikali. This perennial problem of Embakasi South of Mukuru can only be solved by you, Excellency. Tunaomba uwafikirie kama wale, ili isikuwe kitu ambao tunarudia kila mwaka na tunarudia kila mwaka. Let us compensate whoever is there because it has come to that point and you're the only one who can help us. Ya pili,